Mbona ni kama nimeona Sangida?
Haonekani.
Kama huyu si Sangida. Ai, lakini tu nilikuwa nimesema nikipita Mama Sangida nimuombe kiberiti juu hata sina. Lakini mbona ni kama ni yeye ama watoto wako shuleni. Juu maana mimi mtoto wangu ako shuleni. Ai, lakini mimi tu nashuku. Oh. Sasa nikienda kwa Mama Sangida nimwambie nimeona Sangida. Itakuwa tu ni kiherehere ama
Ai, hii kazi ya kuja kuombaomba asubuhi. Ai, na vile nilikuwa nimeamua kujificha vizuri. Ngai. Sasa huyo mama ataenda kuambia baba yake. Ah, niko na idea. Niko na idea. Hapo lazima leo siwezi nikaenda shule. Hiyo chemistry nimepata 14. Hii makario yangu si ya kuchapa. Chapuka. Sawa sawa.
kwani baba iko na watu kweli? Kwani lakini anakaa kwa juu. Ni masaa ngapi sasa Mama Sangida nguo? Lakini mbona mlango itakuwa imefungwa? Wewe Mama Sangida. Kodi. Kodi. Mama Sangida. Wewe hata ni kama hayuko. Ai. Mama Sangida, mbona huitiki? Sikuji kunywa chai. Nimekuja tu kiberiti. Hata hiyo chapati unaweza ficha, sikuji doi. Mama Sangida.
Bwana umetenda mema.
Mama Sangida doi.
Eh, eh.
Mama Sangida.
Yo, kwani kuna mtu ako nje?
Je.
Je.
Kwani nimekuita uonekani?
Ai, ai, hata nilikuwa nafanya kazi kidogo. Nilikuwa nafanya kazi kidogo hapa, hata chai yangu karibu. Ai, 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 ai.
Sio.
Sawa, ngoja nifungue mlango. Kama unakuwa na kelele. Kwani leo umepigwa na bwana ama ni nini? Kuna shida gani? Ah, Mama Leshorwa. Eh, Mama Leshorwa.
Eh.
Na kwa ai ai ai, karibu pia hata nimesema.
Asante sana. Eh.
Je, nani huyu anasumbuana?
Si nimekuja karibu na hapa nasikia.
Ah, karibu sana. Je, karibu. Karibu sana kwangu.
Asante.
Eh, mimi unajua nilikuwa nimekuwa sasa hivi kukamua ng'ombe.
Eh.
Karibu sana. Karibu.
Asante sana.
Karibu kwa nyumba.
Asante.
Eh, karibu sana.
Eh, asante.
Karibu. Unajua nilikuwa tu nimesema kachai kamebaki.
Eh.
Kama Baba Sangida atakuwa amerudi mapema. Na mimi aliniambia ananiletea makaa asubuhi.
Oh.
Nikasema yu Baba Sangida aliniambia ananiletea makaa, ameenda leo kwa shamba.
Mm. Makaa. Mm.
Nikasema acha nitayarisha kachai akikuja akunywe.
Oh. Mm.
Karibu sana.
Asante.
Eh, karibu. Sijui kama nitaendelea kuosha osha hizi vyombo, ndio nataka kwenda kwa shamba hata mimi.
Asante. Eh. Ni sawa.
Karibu, karibu sana chai.
Asante.
Karibu. Leo nimeacha watoto waende shule. Nimesema wacha waende shule. Sangida wangu nilimtayarisha kuanzia asubuhi. Anasema tu siende shuleni, sijui school fees, sijui nini. Mimi nikamwambia mtoto yangu, enda shule.
Hebu ngoja kwanza. Mbona ni kama nimemwona pale kwa shamba? Ama mimi hata mimi nimedhani ako kwa shamba anatoa mahindi.
Ai. Mama Leshorwa. Ama unataka kuniambia unajua Baba Sangida alizaa sana nje. Sasa kuna kama na mtoto wa mama Leshorwa, ule Leshorwa mkubwa. Ni kama anafanana sana na huyu mtoto.
Ehe.
Umemwona wapi?
Kwa shamba kwa sasa atakuwa anafanya nini kwa shamba yako?
Ni shamba yangu.
Hii si shamba yako tu ni ya hai.
Na hata juzi, unajua huyu mtoto hata juzi kwenda shule ni shida.
Mm. Ni yeye basi juu. Mimi nimeona mtu kama yeye. Mweusi. Unajua sasa
Mimi mama Sangida venye nateseka kutafutia huyu mtoto shule. Baba yake ni mlevi. Alafu mtoto anakataa kwenda shule. Nikikuta ni ukweli hajaenda shule mama Sagilu, utajuana. Na nimeshakasirika, kunywa hii chai. Kunywa hii chai.
sawa. Lakini usimchape.
Ah, kunywa chai. Mimi ndo nasema. Unaona? Na unaona kwa jengera ne ngera ya shughuli. Maliza hiyo chai, maliza hiyo chai atanijua. Nakwambia mama Leshorwa. Mtoto wangu.
Mom!
Eh eh.
Mom!
Ah, hiyo sauti inakaa tu yake.
Si nimekwambia kwa hapo kwa shamba.
Aha. Hebu ingia. Ingia, ingia ndani.
Nimekwambia ni yeye.
Aingie.
Hata usimchape, labda ni mgonjwa.
Ah, simuchapi. Labda ni mgonjwa. Labda unajua alikula sukuma na maharagwe imeoza. Na ataniambia hiyo tumbo inamuuma. Ingia karibu ndani. Ah. Yeah.
Mam. Mam.
Maramruni.
Mam, mambo.
Poa. Funga mlango yangu. Mimi najua kama umekuja na majambazi na uniambie kwa nini umetoka shuleni.
Aki usimuulize maswali mingi, labda tu anaumwa.
Utaniambia hata lete
Aki mam.
Utaniambia kwa nini unakuja shuleni masaa haya? Hata ndio hii vitabu. Nilikuwa nimesema ni yule kijana wa bodaboda aje akupelekea shuleni. Umerudi. Hii vitabu yote ningeletea nani shuleni kweli? Surely.
Mam, vitabu sio shida mam.
Shida ni nini?
Mam, hebu nipatie bank slip. Aki mam, ulilipa school fees?
Ni school fees.
Eh. Mam, nakumbuka ile siku tukilipa school fees. Hiyo karatasi ya bank slip niliingiza hapo kwa.
Hebu anajua hata leo nilikuwa tumekuja hiyo shule yenu kuangalia.
Nimekwambia tu labda kuna shida na usikii.
Ai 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 ai.
Unaona? Ndio hiyo da.
Sasa hata hiyo shule yenu 2,000 tu hawezi kubali tu 2,000.
Kwani ilikuwa ukweli?
2,000 alafu unafanya ni shambani, ni kama tu hujakanyaga tangu shuleni kabisa.
Mam, kwani bank slip?
Wacha tunaenda na wewe sasa. Ni kama hujaenda leo shule. Shambani juu mama nani ametoka akakuona.
Mam, pia mimi. Aki mam, aki mam.
Ulikuwa unafanya nini shambani?
Umeona shambani?
Kabisa nimekuona na ukajificha.
Hapana mam, si unajua ndio wanga na ndanganya ndio nipige kila siku. Ndio umeona shambani? Nikifanya nini shambani?
Sasa unataka kusema mimi niko na mshene ama ni nini?
Hakuna msema ni nini?
Nimekuona shambani.
Gai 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 gai.
Hata hii kufunga tawe inaitwa tawe kama inaitwa taye.
Gai.
Tai.
Tai. Ni hivi ndio unafaa kufunga?
Nilikuwa na sweat mam, sasa nikaamua nijaribu watu hapa.
Class 2, class 2. Na unafunga tawe.
Tai. Hata ni kama tai, hata sijui inaitwaje.
Taye. Unafunga taye kwa kichwa.
Mam, mimi nimechoka kupiga magoti.
Kwani unataka kunyongwa?
Nimechoka kupiga magoti mam. Aki naomba nikae tu nikuelezee story nyingine.
Unataka nikufanyie nini?
Mam, unajua mimi
Hebu ngoja. Unajua hata leo hufai kukalia vitu zangu. Unafaa kukalia. Unaona hizi vitu zimeharibika.
unataka niumie matako mam?
Kalia. Juu nakuweka shule ndio usome ununulie vitu mzuri. Kaa hapo. Nieleze shida zako.
Mam, sasa iko hivi sasa. Mam, mimi hata kama umenilipia school fees, mam, hata nikwambie ukweli. Hiyo bank slip mimi nilikuwa nakudanganya. Hata sikuwa natarajia kama iko hapo.
Eh?
Ngoja mam, hata sikuwa natarajia kama iko hapo.
Kwani wewe hujamsikia akisema kumbe ni ukweli? Hata nikajifanya mimi sijasikia.
Mam, sasa mimi kuna shida mam. Na hii shida najua ni nyinyi ndio mliniletea.
Haya. Kuzaa mtoto ni shida.
Eti.
Kuzaa ni shida.
Na anakulipia fees.
Mam,
Mimi nimeteseka na ndoa ya baba yako, alafu unaniambia kuzaa kwangu ni shida.
Eti.
hapana mam, sasa kama mimi nitajua aje sasa?
Nimezaa shida. Umeniambia nini?
Ah, yeye ndio shida. Kwani wewe uelewi yeye ndio shida?
Uelewi? Uelewi?
Ngoja kwanza mam nikueleze.
Mimi wakati wangu shuleni nilikuwa ni pass pass pass. Wewe unaniambia nini?
Sasa unaona sasa mam. Mam, mimi napatanga 14 over 8. Hii ni chemistry mam. Angalia.
Hata haiwezi nunua mkate.
Angalia mam.
Hata
Sasa wewe kweli mtoto yangu, leo ukipewa hii 14, uende dukani pesa sasa unanunua nini?
eti
Glucose.
Shida
itakushibisha hiyo.
Glucose.
yaani 14 kwa 80?
Mam, mimi nzuri ni kuna balance ya shilingi 4. Kuna wengine hata hawana. Wanapata yote mwalimu mam.
Yesu.
Mam, sasa mimi nilikuwa nataka kuambia.
Au shangai?
Mam.
Nashangaa sana hata sina kitu ya kusema.
Naendaga hiyo shule nasikia Sabore, Sabore amepita, Sabore amepita. Namwambia jamani, Sangida, Sangida wangu, huwezi shinda Sabore, huwezi shinda Sabore.
Sasa kama mama wewe na babangu mlikuwa kichwa maji, mlikuwa mnataka kuzaa mtu anajua kusoma.
Oh, sawa, kichwa maji. Yaani mtoto nimemzaa anaenda kichwa maji.
Eti naweza nasema uko na shida.
Haya, kichwa maji, kichwa maji akupei chakula.
Hapana.
Kichwa maji hajakununulia uniform.
Ameninunulia.
Na kichwa maji unataka kufanyia nini?
Jua maji nilikuwa nataka unipeleke moja. Mama, unajua kuna idea. Mama, mimi kuna idea.
Ukamuue sasa.
Mimi siwezi uana.
Hapana andi, mimi sitaki kuliwa.
Na si mochari kuna kama
Nani akufe? Mimi ama ni wewe?
Hapana andi, mimi sitaki kufa.
na ni nani unataka akufe?
Simusikilize mama. Mama, sio mimi nakwambia kama ideas nzuri nzuri. Mama, kuna kwamba na watu wenye wanakufa. Ah. Kuna kwamba na watu wenye wanakufa wakuwa na akili nzuri. Kama mama.
Hey!
Mama, kuna mzungu mwingine alikufa na pale kwa ile moja tuko pale neighbor. Mama, najua nyinyi mko na pesa, kama mlikuwa vichwa maji mlikuwa shuleni.
Ha?
Mlikuja mkauza shamba, hii pesa ni ya kuuza shamba saizi hata.
Hata chai yangu sikunywi tena.
Wewe, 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 wewe.
Mama, ngoja tu.
Hii ni ya kushusha pressure unatuwekea hapa.
Mama, pressure na mimi na
Pressure, pressure. Elezea story ya mochari. Unataka kaburi?
sasa kaburi nataka kuelezea.
Nini nyingine?
Mama, nataka kuelezea. Mama, sasa iko hivi. Kuna watu wenye wanakufanga wakuwa na akili mama. Sasa mimi sababu hii akili sasa nikasema ni yangu. Ni wewe na baba. Na baba kwanza dadi yako wapi? Hii makosa ni ya dadi. Mama, hii makosa ni ya dadi.
Unajua ni watu wanalala wakikutafutia?
Mama, mimi naweza kupata 14 over 8.
Yaani napata mimi 14, hata siwezi kanunua.
Sasa akili ya mochari na kitabu inahusiana na nini?
Sasa mimi mochari.
Eti, hebu tuambie ya moshari kwanza ishe. Hata sijui ni moshari ama nini.
Mama, unakumbuka ile shamba mliuza juzi?
Usilie, najua ndugu yako alienda jana.
Aki pole mama.
Acha kukumbusha
Ah, mama, usikumbuke, usikie. Unakumbuka ile shamba yenye mliuza juzi wewe na dadi? Sasa najua mama kuna pesa. Tunaweza tukaenda mochari mama. Na tukienda mochari
kukumbusha yule ndugu yako na alikuwa rafiki yangu.
Eti.
Mochari. Pole mama Sigilo. Pole. Umekuja kutulilisha. Mochari imefanya nini? Mochari tena leo. Nyamaza. Wewe hii ni yetu ya pressure. Hii ni ya pressure. Watu wa sukari.
sawa basi. Mama sasa iko hivi. Si ucheke basi kidogo wala mimi nimecheka.
Unacheka. Na mwenyewe ndugu yangu tu alikuwa mzuri sana.
Mochari ikafanya nini?
Mama sasa mochari nilikuwa nataka mbona ile pesa nilichukua juzi. Nataka mimi mkaninunulia akili yangu ile mzuri. Mbona mzuri amekufa? Na kuna akili mzuri.
Wewe unajua huyo mzungu kwanza?
Wewe ndiye nyamaza wewe unaongea na mdomo sana. Kwanza ndio umeniona kwa shamba.
Je, kijana hana adabu. Kwani leo umeamua tu aibu? Nyamaza, tutaombana msamaha baadaye. Endelea na shida zako. Na baadaye na wewe usikuje kwangu kulialia ovyo ovyo. Endelea.
Mimi leo hata naenda saa hii.
Pole pole, msaada. Pole pole. Ni mimi ni mtoto wangu. Na ni hivyo tu ndo nilizaa.
Mama,
Mom! Nilikuwa nakwambia tukanunue ya akili kwa sababu mimi
mmekuja hapa mnaniambia tu ndugu yangu. Sasa hizi unaniambia niko na mdomo. Sasa unaniambia nakuja kulialia ovyo. Sasa hizi ni nini?
Masagilo nyamaza. Macho hata yangu inatoka nje. Masagilo. Inauma kweli, inauma kweli.
Haiumi kwako, inauma tu kwangu peke yake.
Acha itume wote.
Kwani iko na meno ya kuuma?
Wewe, nimesema hii ni ya kutoa pressure.
Mom, nilikuwa na pressure.
Maliza historia moja inaleta hapa, inaleta kaburi.
Mom, nilikuwa na pressure hata mimi. Mama, iko hivi sasa mama. Nilikuwa nakwambia twende mochari mama, mimi nikanunuliwa akili kwa sababu kama kila siku mnataka nipate 8 kama Sabore. Mbona Sabore huanga kila siku anapatiwa samaki, kila siku chakula yake anabeba ni samaki, mayai ya samaki, mafuta ya samaki, uji anakula na samaki.
Mayai ya samaki ina
Wewe ndio nimekwambia nyamaza wewe.
Sijali. Naomba msamaha baadaye.
Ngoja, mami naongea na wewe. Mami naongea na wewe.
baadaye si saa hii.
Nyamaza kuniongea naye.
Mami naongea na wewe. Kila siku anakula sabuni, si sabuni. Kila siku anakula samaki.
Samaki. Ni ukweli. Baba yake anaitwa Oluoch.
Sasa umeona mama kila siku wanga anatoa samaki.
Unataka baba yako akuwe Oluoch ama Odhiambo?
Hapana mimi. Yaani dad, mimi najaribu kuelezea story yote nikitaka kuambia mimi nipelekeni moja. Akitumia mkanitolee akili.
Wewe unataka tu akili ya maiti.
Sasa mnataka nipite.
Akili ya maiti.
Na si utakufa sasa kama yeye.
Akili ya maiti na ndio hizi vitabu ya kusoma ndio hii file imejaa vitabu. Hata si huwezi pita mpaka akili ya mochari.
Sasa mama nilikuwa
Mimi ngoja nilete mshipi. Siku ngoja.
Usimchape, usimchape. Unaona unauliza mimi achana na chai yangu.
kwani mama nakuja kunichapa na nimekuambia kichwa chako ni maji.
Naniambia mochari.
Mama kichwa chako.
Mochari, naniambia mochari. Mochari.
Oi, usimuue. Usimuue.